Kama unaandika, somo linaitwa maombi ya kufuta uchawi uliowahi kufanyika eneo lolote la maisha yako. Maombi ya kufuta uchawi uliowahi kufanyika eneo lolote la maisha yako. Maombi ya kufuta uchawi. Uchawi kama uchawi upo. Ndio maana Biblia haikutuficha, imesema uchawi upo. Sasa kama uchawi upo, Biblia hiyo hiyo imetoa maelekezo sisi tunafanyaje juu ya wachawi na uchawi. Na uchawi, sijajua wewe huogo ushi kutafakari, siku moja Biblia ikakutana na mambo ya ajabu sana. Kuna watu wanaitwa wana uchawi wa kupiga mafundo, Biblia imewaandika. Alafu pale pale nikasema kama kuna uchawi wa mafundo, Biblia inatoa majibu gani? Nikasoma andiko fulani kitabu cha Daniel, kinasema Daniel alipewa kalama ya kupasua mafundo ya wachawi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa uko uchawi wa namna nyingi, ndio maana lazima tuombe. Uchawi wa kwanza ni uchawi wa kutamkiwa. Mtu anakutamkia neno linakushikilia. Amejiungamanisha na madhabahu ya giza, anakutamkia kwamba wewe huu mwaka utapita hivi hivi ufanikiwi. Usipong'ang'ana na Yesu kweli kabisa unaweza ukapita mwaka na hujafanikiwa. Sasa siamini kama kuna mchawi hata mmoja anaweza kukuzidi nguvu. Siamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama kuna dalili za mchawi kutaka kukuzidia, leo nyamazisha kazi zake na hatafanikiwa kamwe, kwa sababu hana nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Nahum sura ile ya 3 mstari wa 4. Nahum 3 na ule mstari wa 4. Kama una Biblia fungua kitabu kile cha Nahum. Kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi, auzaye mataifa kwa ukahaba wake na jamaa za watu kwa uchawi wake. Bibi inamuita mambo ya uchawi, bibi wa mambo ya uchawi. Kumbe wapo pia ni wachawi. Ndio maana Biblia haijasema, haijatumia neno lingine, imesema sifa ya yule mtu kwamba huyu anawaharibia watu, anawaharibia mataifa kwa sababu ya mambo yake ya uchawi. Ukisoma hapo mbele, Mungu anatangaza adhabu. Huyo bibi wa mambo ya uchawi anatangaziwa adhabu. Sasa uchawi upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Ezekieli 21:21 unakutana na mchawi alafu ni mfalme, mfalme wa Babeli alafu mchawi. Ezekieli 21 na ule mstari wa 21. Ezekieli 21 na mstari wa 21, neno la Mungu linasema, maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga, ili atikise mishale huko na huko, akiziuliza terafi, akayatazama maini. Huyu ni mfalme wa Babeli. Uchawi wake yeye alikuwa anaufanyia njia panda. Ameenda njia panda, maana yake kwenye makutano ya njia. Hii barabara inaenda hivi, hii inaenda hivi, hapa hapa. Sijajua anamloga nani, alafu akaamua kutumia mishale. Bwana Yesu asifiwe sana. Akafanya mambo yake ya uganga. Tafasiri maana yake alikuwa anafanya uchawi ili kuwazuru watu, ili mishale yake iwapate watu wengine. Alikuwa ni mfalme lakini ni mchawi. Sasa wachawi wapo. Kama wapo, sisi leo na sisi tuna jambo letu kwa ajili ya kuharibu kazi za kichawi. Tunaharibu kazi za kichawi za kila namna. Tukiziharibu zinaharibika kabisa. Uko uchawi wa namna nyingi. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 11. Kumbukumbu la Torati 18 na mstari wa 11. Nataka nikupitishe kwenye maandiko alafu nielezee alafu nimalize. Kumbukumbu la Torati 18 na ule mstari wa 11. Neno la Mungu linasema 18:11, wala mtu arogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala waombaye wafu. Hawa ni watu ambao walikuwa chukizo kwa Mungu kwa taifa la Israeli. Yupo anaitwa mchawi, lakini kazi ya mchawi ni kuloga. Biblia inasema arogaye kwa kupiga mafundo. Sasa uko uchawi unaitwa uchawi wa mafundo. Nimekulia Biharamulo kijijini, mbali.
Kwetu kulikuwa na mganga wa kienyeji. Yule mganga alishafariki sasa hivi, alikuwa maarufu sana, kwa sababu tulikuwa watoto wadogo na watoto wa pale kwa mganga tulikuwa tunasoma nao shule, tunaenda kuchunga pamoja, ni marafiki. Wakati mwingine tulikuwa tunafika yale maeneo karibu na yale maeneo ili tuangalie. Kulikuwa na miti mingi, lakini kila mti kuna kitambaa chekundu kimefungwa. Kuuliza kwamba kuna mambo yanafungwa mle ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una ndugu yako mganga, inawezekana ushawahi kuona hiki kitu ninachokisema. Sasa kuna uchawi wa mafundo, wanafunga kwenye mafundo yao. Na kuna siku, namshukuru Mungu tu kwa neema yake, tulikuwa kwenye maombi kwenye mkesha kama wa leo. Ni miaka imepita sasa, sijui ni mitatu, minne au mitano, sifahamu. Lakini ghafla kwenye ulimwengu wa roho nikaona kuna mtu amefungwa mafundo 7. Kumzuilia jambo fulani mafundo 7, nikawaambia waliokuwepo, tukaanza kuomba kupasua mafundo ya kichawi. Sasa ukisoma Daniel sura ya 5 mstari wa 12, kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uwezo wa kutafasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo zilionekana kwa huyo Daniel. Kwa Daniel alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Sasa ona kila ambacho kilikuwa ndani yake, kimoja wapo ni kufungua mafundo. Mafundo gani? Ni mafundo ya kichawi yaliyofungwa kichawi. Hiyo mamlaka ni ya Yesu Kristo. Wewe hapo uliokoka unayo. Ukisema nafungua mafundo ya mchawi wa namna yote aliyenifunga, yanafunguka dakika hiyo hiyo na unakuwa huru. Kama amefunga uzao, kama amefunga uchumba, kama amefunga chochote cha kwako, unayo mamlaka katika jina la Yesu, na kazi zake huyo mchawi leo zinanyamazika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna uchawi wa namna nyingi. Kuna uchawi kupitia vitu. Kuna ndugu mmoja alikuwa anashuhudia juu ya vitu ambavyo alikuwa anavitoa eneo fulani, wanapeleka eneo fulani, lakini kwa misheni za kichawi. Sasa hasa wale watu wasiopenda kuomba, kuombea chakula, kuombea vitu, kuna vitu vingine ni mitego ya shetani. Chochote kile ambacho unapewa mzigo, mzigo, mzigo ndani yako, hali ya hewa inabadilika ghafla, unasukuma kuomba, omba, kwa sababu kuna kitu unaharibu kwenye madhabahu za giza, kwenye ulimwengu wa roho. Silaha mojawapo ya kwao ni uchawi, na hakuna ambaye hayuko kwenye vita na wachawi, kwa sababu Biblia inasema sisi tuko vitani na vita vyetu ni juu ya wafalme wa giza, juu ya wakuu wa giza. Moja wapo ya wakuu wa giza ni wachawi.
Amen.
Kwa ni vita ambayo waliokoka wako kwenye vita, wafalme wa giza, majeshi ya pepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Tuko kwenye vita pamoja na wao.
Amen.
Sasa na wao wana mipango yao wanafanya. Maana ya vita maana yake kuna kushinda, kuna kushindwa. Hamna sare kwenye vita. Kwamba umepambana na mchawi umetoka sare, haipo. Ama amekushinda ama umemshinda. Maana yake usipomshinda atakushinda, ndio kinyume chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kazi ya kanisa ni nini? Ni kuomba. Kama kazi yetu ni kuomba, hebu unapoongea haya wewe mwenyewe tafakari. Je, ulikula chakula cha kichawi na ukasahau kuomba siku hiyo? Je, kuna watu wengine wanapambana na vita ambayo iliwapata kabla hawajaokoka. Adui ameng'ang'ania. Kwa sasa kuna vita nyingine haiwezi kutokea kwa sababu umeokoka. Lakini kabla hujaokoka nini kilipandikizwa? Adui aliona kesho yako, alipanga nini? Ni kama kipindi kile Bwana Yesu anazaliwa, Herode ameshajua huyu mtu atakuwa sio wa kawaida, akaamuru watu kwamba watoto wote wauawe. Lakini Mungu anaujua mwisho kabla ya mwanzo. Mungu ni Mungu atutanguliaye, ndio Biblia inavyosema. Sasa kama ni Mungu atutanguliaye, kabla Herode hajapanga watoto wafe, alishamwambia Yosefu kwa ndoto, nenda Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu ana mamlaka. Leo nataka tukaharibu uchawi, tukasambaratishe uchawi wa kila namna, tukasambaratishe uchawi wa kila namna. Kama ni hivyo basi tuna mamlaka na inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliandaa mambo mengi sana, lakini nataka tu niseme machache, alafu kama una swali uniulize. Tunafuta uchawi wa kutamkiwa. Inawezekana kuna mtu alikutamkia wewe ukadhani ni neno tu, mengine sio maneno tu, yana mihuri. Mihuri ya kichawi yana mihuri. Kwa mtu anakutamkia tu kwamba tutaona, maana yake atahakikisha ufanikiwe.
Na wakati mwingine kabisa inawezekana mtu akashindwa kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama kuna mtu alikutamkia, leo ni zamu yako tu kugeuza. Alitamka laana, wewe unafuta laana, unajitamkia na baraka. Ukipenda kuachilia Mungu shughulika naye, na Mungu anaweza akashughulika naye kabisa. Kama kuna uchawi ulitamkwa kwamba kuna nini kinakusumbua, kuna ugonjwa gani unakutesa, kuna nini kinakutesa. Wakati mwingine hicho kitu unawaza chanzo chake ni nini jamani, kimetoka wapi? Kumbe yuko aliyetamka kwa uchawi wake, akatuma na majini, akatuma na magonjwa. Biblia inasema tuizime mishale ya shetani, kumbe iko mishale ya shetani. Hiyo mishale ndio hiyo inayotumwa kichawi. Sasa Biblia inaposema tukizima mishale yote ya yule mwovu, maana yake iko hiyo mishale ya mwovu. Je, mshale wa mwovu umerushwa mshale gani? Umerushwa mshale wa mafarakano, watu wanafarakana? Umerushwa mshale wa dhambi? Umerushwa mshale wa magonjwa? Umerushwa mshale gani? Sasa huo ni uchawi uliofanyika, na wewe una nafasi leo kunyamazisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye ulimwengu wa roho wala hakuna umbali. Kama hujui ni kwamba kwenye ulimwengu wa roho wala hakuna umbali. Kama hamna umbali, unaweza ukafanya kazi kwa dakika moja, kazi kubwa sana. Naamini wote hapa huwa tunaona mafunuo mbalimbali. Naamini huwa tunaona mafunuo. Sasa kila ambacho wewe unaona Mungu anafanya kwa uharaka kwenye ulimwengu wa roho, basi ni kwa sababu ulimwengu wa roho unaenda kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku ghafla tu kwenye ulimwengu wa roho, ni kwenye ndoto, lakini niliota ndoto. Mara ghafla naona nimezungukwa na majoka mengi sana. Mengine majoka yana vichwa, joka moja vichwa sita. Nikajikuta kama natetemeka, alafu naambiwa chukua upanga. Ile nashangaa ghafla najiona nina upanga unang'aa. Sasa ile kuwakata sasa, ungesema ningetumia wiki si miezi, yaani sekunde wale nyoka wote eti wote nimeshawakata, hata mwenyewe sijui nimewakataje. Maana yake ulimwengu wa roho ndio unaenda kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ulimwengu wa roho kwenye vita, ukiharibu kitu kinaharibika dakika ile ile. Changamoto ya wengi imani na kuamini. Changamoto ya wengi ni adui kufanya mipango akuondoe kwenye maombi. Ndio maana wakati wa maombi wewe ndio wakati wako wa kwanza kuanza makande, maharage, unajikuta unawaza vitu vingine, halafu ibada ikisha amina amina. Kumbe ukuomba mwenzetu. Wakati wa kuomba changamka. Hakikisha unaomba. Kama huna la kuomba niombee mimi basi. Kama huna la kuomba hebu ombea kanisa, ombea mtu mwingine yote unayemuona hapo. Kwamba Mungu unamuona fulani. Wewe umeridhika. Basi muombee yote unayemuona kwamba Mungu huyu kameramani wewe unamjua, naomba umlinde. Wewe si una la kuombea, lakini naomba kila mmoja wewe omba. Ukiomba ni kwa faida yako. Kwamba hakikisheni hata jina lao mnalifuta hapo. Yaani hukusambaratishi tu madhabahu zao, maashera yao. Mungu anasema na jina lao muhakikishe mnalifuta hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kama ni mchawi ameshikilia kijiji, ameshikilia eneo, ameshikilia mtaa, ni gwiji, unaweza ukaamua kufuta jina lake kwenye hilo eneo, maana yake atajikuta ameondoka hata bila kupenda. Ulishamfukuza kwenye ulimwengu wa roho. Sasa kasome hiyo Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa kwanza hadi wa 3 kwamba hakikisheni hata jina lao mnalifuta kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo watu wanafanya uchawi katika Matendo 19. Hiyo ni nje na somo, maana sikuiandika hata. Tunamwona mtu, Biblia inasema wakaleta vitabu vyao vya kichawi vikachomwa moto. Yaani wakati injili imepamba moto, walikuja wachawi kuokoka. Wale wachawi wakaleta zana zao, moja alizo zana ni vitabu vyao vikachomwa moto. Sasa hata wewe unaweza ukaomba kama jina lako liko kwenye madhabahu ya giza kokote, unaweza ukaachilia damu ya Yesu ndani ya lile jina. Unaweza ukalifuta huko na linafutika kabisa. Nasema haya, nataka maswali.
Swali langu ni kwamba nataka kufahamu tofauti kati ya nguvu za giza na uchawi.
Ndio.
Swali la kwanza, na swali la pili, nimesahau kitabu gani kilisema kwamba usimwache mwanamke mchawi aishi.
Aishi.
Je, kuna wanaume wachawi pia?
Ndio.
Sasa kwa hapo.
Jambo la kwanza ni hivi, uchawi na nguvu za giza wote wana mungu wao ni shetani. Alafu wote wako eneo moja linaitwa ulimwengu wa roho wa giza. Maanake ulimwengu wa roho wa giza ndio umebeba vyote.
Umebeba wachawi, umebeba nguvu za giza. Na nguvu za giza ni nini? Nguvu za giza ni kitu cha kishetani ambacho kinarushwa, ni roho ya kipepo inarushwa. Kama majini ni nguvu za giza, mizimu ni nguvu za giza. Lakini mchawi sio nguvu za giza, huyo ni agent au wakala au mkuu wa giza. Maana yake mchawi anaweza akamiliki nguvu za giza. Mchawi anaweza akamiliki majini, akayatuma yakajigeuza ugonjwa, yakajigeuza roho ya kukataliwa. Mtu ana mchumba wake, shetani anasema kupambana na huyo ameshindwa, anaamua kwenda kumvaa yule mchumba kwa sababu hajakaa vizuri. Pale ndoa haipo tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitakachofuata utasikia tu tunachunguzana kwanza, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, mpaka wanaanza kuzeeka, wanachunguzana. Kumbe kuna mmoja kakaliwa. Amekaliwa na nini? Nguvu za giza. Kwa nguvu za giza zinaweza zikamilikiwa na mchawi. Kwa tofauti ya uchawi na nguvu za giza, ni nguvu za giza ni mapepo, yani majini, halafu mchawi ni mwanadamu ambaye anatumika katika ulimwengu wa roho wa giza. Swali la pili umesema kuna andiko linasema, nilisema tu la Kutoka 22:18, wala msimwache mwanamke mchawi kuishi. Anaposema mwanamke mchawi haina maana ya kwamba mwanaume mchawi hayupo. Sasa tumesoma andiko linasema msimwache mwanamke mchawi aishi. Halafu tumemwona mfalme wa Babeli mwanaume ana roho ya na pale pale huyo mchawi anatangaziwa adhabu na yeye. Na kuna andiko katika Malaki nadhani sura ya pili nadhani mstari wa 5 kama nimesahau, inasema Mungu anasema nitakuwa shahidi mwepesi kwa ajili ya mchawi. Yaani mahali ambapo unapambana na uchawi Mungu anakuwa shahidi mwepesi. Yaani shahidi wa haraka haraka. Sio kama umeshakusoma hilo andiko. Kwa hiyo andiko lile limetaja mwanamke mchawi, lakini haina maana ya kwamba mwanaume mchawi hayupo. Sasa linaposema usimwache kuishi, kuna mambo mawili. Waisraeli walifundishwa vitu katika hali ya kimwili. Sisi tuko katika hali ya kiroho. Hali ya kimwili ya kwao ilikuwaje? Watu wamekamatwa wanazini, wanafungua tu vitabu, wanatakiwa wapigwe mawe wafe, waleteni. Mnapiga mawe wanakufa. Hiyo ni hali ya kimwili na ndio waliofundishwa. Kwa hata mchawi akijulikana tu mchawi labda amedondoka na ungo, tumethibitisha. Tena makuhani ndio wanaongoza lile jopo kwamba vitabu vinasema uawe. Haya mawe yaletwa anapigwa na uawe. Kwa sasa hatuendi hatufanyi vita kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu alitaka kumuua mbele ya Yesu, Yesu akasema anayedhani hana dhambi awe wa kwanza kumtupa mawe. Maana alitaka watoke awatoe kwenye hali ya kimwili, ingawa wamesoma andiko, waende kwenye hali ya kiroho.
Naomba kujua kuna tofauti gani kati ya uganga na uchawi, alafu na je, uchawi wa kurithi ni wa namna gani?
Amina. Safi sana. Kuna tofauti gani kati ya uganga na uchawi? Tofauti kati ya uganga na uchawi. Ukisoma maandiko kwa tafasiri, mimi na Biblia mbili, kuna Biblia moja inaitwa BHN, yani na tafasiri andiko kulingana na lilivyokuwa katika Kiswahili cha kisasa. Kuna mahali pengine uchawi ndio uganga na uganga ndio uchawi. Tofauti yake kidogo ni kwamba mchawi tunafahamu kazi yake ni kuloga. Mganga kazi yake ni kufanya uganga na kuloga vile vile. Kwa hiyo mganga ameunganisha kote kote. Ukitaka ujue mganga ni mchawi, kuna mtu anampeleka mtu kwa mganga, mganga anapandisha mashetani, anasema tunatuma nyoka, anatuma nyoka kweli, kama kwenda kumuuma yule mtu anamuuma na anajikuta kilema. Natoa mfano, lakini ina maana alichokifanya sio uganga tena, ni uchawi. Kwa mganga ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Japo uganga nao kwa tafasiri tu ya kusema uganga, unajua kuna kitu kinaitwa mitishamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine hata makanisani wamo, inawezekana wewe ushe kumwambia mtu kwamba kwa kweli mwarobaini kachume, wewe sio mganga. Maana yake andiko linasema kuna miti ni dawa, hilo ni andiko, ila Mungu anaweza akafunua. Sasa tofautisha mtu aliyewahi kufunuliwa, unaweza kufunuliwa wewe ukawafundisha watu hata wengi, huo ni ufunuo wa kimungu. Lakini kuna kitu cha kiganga, mtu kapandisha mashetani, limekuja jini likamkaba sana, likamwambia twende porini, chimba huu mti. Sasa hii, huo ndo uganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tofauti yake ni hii, wachawi na waganga wanaweza kuwa na tofauti kidogo, Lakini kazi zao za kishirikina zote za namna hii moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali la pili nimesahau.
Je, uchawi wa kurithi ni aina gani?
Ehe, safi, uchawi wa kulisi. Sasa uchawi nao uko wa namna nyingi. Uko uchawi wa kulisi. Uchawi wa kulisi uko makundi mawili. Kuna uchawi wa kulisi ambao, yani unajua shetani kazi yake, nitumie roho kwamba roho ya mpinga Kristo ni kutawala dunia, na itafika hatua itatawala. Imeandikwa katika Ufunuo 13 kwamba nikaona roho za vyura zikirushwa duniani. Hizo roho zinatoka kuzimu na zitawaingia watu. Sasa lengo la shetani ni kuukuza ufalme wake. Ataukuzaje? Ndo hapo utasikia kuna mchawi bibi akishazeeka, wanajua amekaribia kufa, wasema tafuta mlisi. Na bibi mapema tu kuna kajukuu kalishapewa jina la kwake, kalishafungwa, kashavalishwa ilizi utotoni mpaka akili ishabadilika. Kwa kale kanalisishwa, kanaendelea kuwa kachawi, kamelisi uchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inatokea huyo mtu anakuwa uchawi, lakini kuna vitu viwili tofauti. Kuna kuwa mchawi na kuwa na roho ya kichawi. Kwa hiyo kuna watu wengine ni wachawi na wajitambui kama ni wachawi, maana yake ana roho ya kichawi. Mwenye roho ya kichawi maana yake kila jambo jema yeye ni yupo kinyume, akitaka liharibike. Huyo ana roho ya kichawi. Maana yake ni kwenye ulimwengu anatambulika ni mchawi. Unaweza ukamwona na mapembe, ukamwona ni nyoka, hata yeye hajui kama ni mchawi. Ni kwa sababu ana roho ya kichawi ndani yake ambayo aliingiziwa na mashetani. Kazi yake ni kuhakikisha kila jambo la kimungu zuri haliendelei. Ukitaka ukosee sana, mshirikishe kwamba nimepata mchumba, afu utaona vita itakayoinuka, ndio utajua kwamba kumbe kuna watu ni wachawi. Hata yeye hajui kama ni mchawi, ila ile roho ya kichawi ndani yake inamtumikisha kuhakikisha, hebu hakikisha hili jambo halifanikiwi. Kwa hiyo kuna tofauti ya mchawi na roho ya kichawi, lakini uchawi wa kulisi ni kufundishwa. Mtu amefundishwa.